Rafiki yangu, ili kujenga utajiri, fulia kimkakati. Karibu kwenye channel ya Kocha Dr. Makirita Amani, channel maalum kabisa kwa ajili ya kujenga, kupata maarifa sahihi, kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kujenga utajiri mkubwa na mafanikio kwenye maisha yako. Rafiki, kwenye kipindi cha leo na kwenda kuambia kitu kimoja muhimu sana. Kama unataka kujenga utajiri kwenye maisha yako, fulia kimkakati. Sasa tukienda strategic brokenness. Sasa kwa tofauti ya umaskini, poverty na kufulia au kwa broke. Sasa umaskini mara nyingi huwa unaanzia kwenye akili, namna unavyofikiri. Umaskini ni fikra. Yaani unakuwa unajiwekea ukomo wa kipato, ukipata fedha unazitumia bila kuweka. Yaani hauna mkakati, hauna mpango wote wa kupiga hatua na kujenga utajiri. Huo ndio umaskini, unaanzia kwenye akili. Ndio maana ukichukua fedha ukimpa maskini, baada ya muda anatengana zile fedha. Anatengana nazo. Na tumeona watu ambao wanashinda bahati nasibu, wanapata si mirathi, wanapata mafao, wanatawanya zile fedha. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaanzia kwenye akili. Yaani akili ni kama unaita thermostat, yaani kama umeweka chumba au moto kwenye pasi. Ikifika tu inakata yenyewe. Kwa hiyo umaskini kuna kiwango cha hela umejiwekea. Ukifika tu unapoteza zote. Ndio maskini. Sasa huo ni maskini. Upande wa pili ni kufulia. Kufulia yani kwa broke, maana yake huna hela. Mifuko mitupu. Hapo uko broke, umefulia. Huna tu hela. Na hizo kwamba akili yako imekataa. Umaskini akili imekataa, imegoma. Imegoma kabisa. Ila kwa broke umefulia, huna hela. Sasa kama unataka kujenga utajiri, unatakiwa ufulie kimkakati. Sasa kufulia kimkakati maana yake nini? Maana yake ni kuhakikisha kwenye wakati wote ule huna pesa. Na huna pesa kwa sababu umezitumia vibaya, ila kwa sababu umejitenganisha nazo, kwa sababu unajua ukiendelea kubaki na hizo fedha utatenganishwa nazo na watu wengine. Umeelewa? Kwa hiyo unafulia kimkakati. Unachofanya nini? Kwenye unapopata fedha zako, unapolipwa hela, labda ni mshahara, ni faida unapata biashara, kwenye biashara mingine yote. Kwanza unatoa fungu ambalo unajilipa mwenyewe kwanza, unaliweka mbali ambako hauwezi kuzifikia zile fedha. Unaelewa eh? Unaweka sehemu ambayo huwezi kutoa zile fedha. Alafu ile baki sasa unaitumia. Kishatumia kisha sina hela. Ikitokea dharura, jamani, sina hela. Sina pesa, unafanyaje sasa? I'm broke, niko broke, sina pesa. Kwa hiyo mambo mengi utayakopa kwenye maisha sababu huna hela, hata itakuuma roho. Unajua kuna mtu anaweza kaba, unasema kuna mtu anaumwa, anahitaji mchango. Ukasema sina hela, lakini ukafikiria sina hela. Na mfuko kama nina hela. Yaani roho itakuuma da. Wewe nitoe chochote kitu nimpe. Au mtu anaomba, kuna hela, ngoja nitoe. Nitoe nimpe. Sasa ukiwa huna hela, nakwambia huna hela, roho haiwezi kuuma. Ni kweli sina hela, nifanyeje? Sina pesa, nifanyeje sasa? Sio, umeelewa? Kwa hiyo kama umeshajigundua kwamba ni vigumu kudhibiti matumizi yako, unajikuta unatumia sana fedha, fulia kimkakati. Yaani ukipata pesa tu pap, tengana nayo. Chukua fungu la kujilipa mwenyewe kwanza, jilipe, weka pembeni, kawekeze, alafu baki na ile matumizi. Kuwa na bajeti ya matumizi. Unajua sasa kwa mwezi ninatumia labda shilingi 500,000 au milioni 1. Kwa hiyo nalipa tena kwa ile nimeleka, umetenga ile ile pap, hata senti usiongeze. Sasa kuhusu dharura nitakwambia kuna fungu la dharura utakuwa umeliweka. Sasa hilo litakusaidia. Lakini usiwe na hela nyingine yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata matapeli, ulishakuta matapeli wanahangaika na mtu ambaye hana hela. Yaani hata matapeli wana saikolojia ya kujua nani ana hela na nani hana hela. Ina maana ukifulia kimkakati hata matapeli hawatakusumbua. Ushaelewa? Sio upige simu, sio bwana wewe kuna hela imehamia kwenye simu yako, sio bonyeza ngapi ngapi. Bro, mimi sina hata 100 kwenye hii simu. Hiyo unazungumza imeingia kwa iko wapi? Ushaelewa? Utatapeliwa kama una hela kwenye simu. Una laki pale. Ukaambia bwana tumekosea hela tumeituma hapo, turudishie. Unaanza kurudisha hela. Lakini kama huna, unawacheka kwanza. Acheni ujinga nyie. Mimi hata sina hata 100, hata 100 mbovu sina, unaniambia kitu gani? Huwezi kutapeliwa ukifulia kimkakati. Kwa hiyo hiyo ndio dhana nataka uijenge rafiki yangu, ambayo itakusaidia sana wewe kuweza kujenga utajiri. Sio kwamba unakuwa ni kwamba umejitenganisha zile fedha ili usitumie, usitapeliwa na mengine mengi. Rafiki, nimekuandalia program ya Nguvu ya Buku. Program ambayo inakwenda kusaidia wewe kuweza kufanya hii dhana ya kufulia kimkakati kwa vitendo, ambapo ukipata pesa yote unaiweka mbali kabisa. Yaani haikutani na huyo matumizi, si kutapeliwa, si nini. Haitokei. Unaipeleka mbali Alafu inajenga utajiri kidogo kidogo, miaka na miaka, miaka na miaka, mpaka unafikia utajiri ambao ni mkubwa sana. Karibu rafiki, niandikie ujumbe wenye maneno nguvu ya buku kwenda kwenye namba 0678977007, 0678977007, na nitakupa maelekezo ya namna ambavyo unaweza kuingia programu ya nguvu ya buku ukafulia kimkakati na ukaweza kujenga utajiri kwenye maisha yako. Karibu rafiki, na kusubiri wewe tu uje tutumie nguvu ya buku kujenga utajiri kwenye maisha yako. Asante.